Sawa, umeamkaje?
Nimeamka salama mimi na mwanao.
Hmm? Sijakuelewa unamaanisha nini?
Mimi ni mjamzito RK na hii mimba ni ya kwako.
Sawa, nitakupigia baadaye. Sasa hapa nitafanya nini? Wazazi wangu hawana hela. Mimi mwenyewe ndio kwanza nasoma bado. Nitawezaje kuilea hii mimba? Sijui itakuwaje na Jackie akijua ukweli. Nimeisha.
Welcome to my house.
Asante.
Kitu cha kwanza ambacho ungependa ukione ndani kwangu ni nini?
Kwanza ningependa kuona ukiwa na furaha na amani.
Sawa. Lakini mimi ndani kwangu hamna kitu chochote kinachovutia.
Hivi unadhani mimi hapa nimekuja kufuata vitu? Mimi kitu kilicholeta kwako ni mapenzi. Basi. Hamna kitu kingine.
Hivi ulikuwa wapi toka mwanzo?
Kwa nini?
Kwa sababu kila dakika unanifanya nione nilipotoka nilikuwa napoteza muda wangu bure.
Usiseme hivyo bana.
Karibu ndani.
Ali, hivi ni kweli ulichokisema kwamba una mimba?
Sina uhakika ila nahisi kabisa hii ni mimba.
Sasa umejuaje kama ni mimba na hujapima?
Nimeona mabadiliko ya mwili. Jana nimetapika na penye najisikia kichefuchefu. Afu maziwa yananiuma.
Na kama ni mimba basi itakuwa sio yangu.
Nimesikia ulichokiongea au nimesikia vibaya? Sasa kama hii mimba sio yako itakuwa ya nani?
Siwezi kujua sasa. Mara moja tu kweli. Tena kamoja. Hapa mimba inaingiaje?
Usinichanganye we mwanaume. Kama unaikataa hii mimba niambie tu nijue nafanyaje.
Mimi sio kama naikataa.
Sasa kama ukatai mbona unaongea ujinga?
Mimi sina uhakika kama itakuwa ni mimba bana.
Twende tukapime. Shida iko wapi?
Nenda ukapime mwenyewe alafu utanipa majibu.
Nilihofia kukuambia siri ya moyo wangu, maana
Kisasi changu cha kwanza kimekamilika. Dokta, jiandae na maumivu tu. Kisasi kimebaki kwa huyu mpuuzi Bentley.
Mambo vipi?
Poa za leo.
Nzuri tu, uniambie.
Unamfahamu RK?
RK. Oh yeah, sio rafiki yake Benli?
Ndio, ni huyo huyo.
Ehe. Amefanyaje?
Siku ile tulipokutana ulisema kuna kitu unataka kuniambia kuhusu mpenzi wangu. Nataka tukutane sehemu uniambie vizuri.
Hilo wala haina shaka. Wewe njoo tu hapa restaurant tutaongea.
Sawa, ngoja nijiandae na kuja.
Ah. Kumbe RK ndo mpenzi wake. Sasa ngoja niwachanganye vizuri.
Oh.
Ni kawaida yako kufa.
No, wait.
Haya. Kushoto. Vipi? Mbona leo sijakuona tangia asubuhi?
Kuna sehemu tu nilienda kufuatilia issue zangu.
Karibu. Leo nimekuja na shemeji yako.
Shem, mambo?
Poa, mzima eh?
Mzima tu, karibu.
Asante. Karibu pia.
Vipi, mbona kama uko sawa, kuna tatizo?
Naomba tuongee mara moja.
Vipi, kuna nini mzee?
Sina changanyikiwa. Sijui hata naanzia wapi aise.
Umefanya nini?
Vile wanasayansi wanasema kwamba ukifanya mapenzi na mwanamke siku moja tu anaweza akapata mimba, inakuwaga ni kweli au wanatudanganya tu?
Yeah, ni kweli. Mimba inaweza ikaingia siku moja tu. Sio mpaka mfanye sana.
Nimeisha. Basi tena.
Kuna msichana umempa mimba?
Uyaacha tu. Nimelala naye mara moja tu. Eti leo ananiambia na mimba.
Kwa hiyo hicho ndio kimekufanya umekuwa hivyo. Hivyo mbona vitu vya kawaida tu?
Vitu vya kawaida? Unahisi itakuwaje? Mimi sina kazi. Nitawezaje kuilea ile mimba?
Sikiliza wewe. Wewe unataka ule mimba ya wapi? Mwambie msichana aitoe. Hivi mbona vitu vidogo unahangaika nini?
Sidhani kama naweza kushiriki hiyo dhambi.
Basi ile kaka. Mimi nipo sababu.
Mahusiano yetu hayana muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sijavijua bado kuhusu mtu wangu.
Binafsi namfahamu vizuri sana RK. Nimeishi naye zaidi ya miaka 2 sasa. Na pale nyumbani kuna vitu viliendelea vilivyopelekea mimi kuondoka.
Kwani mlikuwa mnaishi wote pale?
Yeah, Ila ilifikia hatua mimi nikawa siwezi tena kuvumilia maovu yao.
Kwani vitu gani vibaya alikuwa anavifanya?
Sitaki kukuambia vitu vyote, isije nikaonekana ni mchonganishi, ila unapaswa kuwa makini sana na mpenzi wako Rk.
Unajua unazidi kunipa mawazo. Hebu naomba niambie machache yanayomhusu Rk. Hasa tabia yake anapokuwa kwenye mahusiano.
Do, nakuonea huruma sana. Inaniwia ugumu kuongea.
Hapana, wewe niambie tu. Kama kuna chochote anafanya, wala sitamwambia, nitakaa kimya.
Ila mimi sitaki lawama ujue. Mimi ni mtu mwema sana kwa kila mtu. Huwa sipendi kumwona mtu anaumia. Ila kwa sababu umeniahidi utamwambia. Okay. Ngoja tu nikwambie.
Yeah, niambie.
Kwanza kabla sijakwambia, lazima kuna sababu iliyofanya umfuatilie. Ni kipi alichokifanya kwako?
Nimejihisi mjamzito. Na nilipomwambia tu
amekataa, si ndio?
Hajaamini kama ujauzito ni wa kwake.
Sasa si ndio kukataa kwenyewe huko? Itakuwa ni mimba ya 10 sasa naikataa.
Unasema kweli?
Tena bora angekuwa mwanamke mmoja au wawili. Hizi mimba zote nilizokuambia ni za wanawake tofauti tofauti.
Kwa hiyo amekwambia anataka kufanya nini?
Mimi nimemwambia mwambie yule mwanamke aitoe ile mimba, lakini anasema hawezi kumwambia hivyo.
Mi kuna wazo nimepata.
Wazo gani?
Unaweza ukaniruhusu nikazungumza naye?